Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa katika Kristo, leo tumeanza kipindi cha pili cha Majilio, kipindi ambacho kinatupatia tafakari ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, hasa katika historia pale ambapo anazaliwa katika siku ya Noeli, anazaliwa katika historia. Na kwa bahati njema kipindi hiki cha pili ambacho kwa kawaida huanza tangu tarehe 17 mpaka tarehe 24, mwaka huu kimeanza kwa Dominika hii ya kufurahi, Dominika ya furaha, Gaudete. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo. Lakini ndugu zangu wapendwa, sisi sote karibia tunaamini kwamba furaha ni jambo mojawapo muhimu sana katika maisha yetu. Ni moja ya mahitaji muhimu katika maisha yetu. Kama ambavyo hewa tunayopumua ilivyo muhimu katika maisha yetu, tungeweza kusema kuwa furaha katika maisha yetu lingepaswa kuwa jambo la muhimu sana, kama ambavyo hewa hiyo tunavyoihitaji kutoka kwa Mungu. Na furaha ni jambo ambalo huwezi kulilazimisha. Furaha ni jambo ambalo linapaswa kuja kwa lenyewe tu. Ndiyo maana tunashuhudia kwamba ni kazi kubwa sana wanayofanya wachekeshaji, stand up comedy ambazo huwa tunazishuhudia, kwa sababu kuwachekesha watu ni jambo gumu sana. Lazima uwafikishe kule ambako hisia zao zinaweza kufika. Si jambo la kulazimisha, ni jambo ambalo linakuja kutoka ndani. Na furaha ni tofauti sana na kucheka. Yanaweza kuwa ni mambo yanayofuatana, lakini ni mambo tofauti. Unaweza ukacheka lakini huna furaha, unaweza ukafurahi bila kucheka pia. Ndio maana siku hii ya leo tunapoalikwa kutafakari juu ya furaha, tunajikita zaidi katika furaha ile ambayo inatoka kwa Kristo Yesu, kwa yule ambaye ni Masiha tunayemtarajia. Na hasa katika kipindi hiki cha Majilio tunaamini kwamba Kristo atakapozaliwa anazaliwa ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo analeta ile furaha ya kweli, furaha ambayo inatoka ndani mwetu, lakini ikiwa inaongozwa na nguvu ya Mungu katika mwanaye Kristo. Na ndiyo maana katika somo la kwanza tumesikia jinsi ambavyo Nabii Isaya anawaalika Waisraeli mara baada ya kutoka utumwani Babeli wawe na furaha. Yeye mwenyewe anasema, nitafurahi katika Bwana na nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu. Anawapa mfano wa kuwa na furaha ya kweli. Furaha ya kweli lazima itoke kwa Mungu. Na Nabii Isaya utabiri wake huu wa furaha ya kweli inayoweza kupatikana katika Mungu tunaiona inavyoelezewa pia katika somo la Injili, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo yeye mwenyewe anajipambanua kwamba ameleta furaha ya kweli, kwa sababu wale wanaoteseka anawarudishia matumaini na furaha. Wakati fulani katika maandishi ya Mtakatifu Teresa wa Kalkuta aliandika akasema, furaha ni sala, furaha ni nguvu, furaha ni upendo, na furaha ni kama wavu unaovuta furaha, unaovuta upendo kwetu sisi binadamu. Na tatizo linakuja kwetu sisi binadamu, na kwa namna pekee sisi wa Kristo, pale ambapo tunashindwa kutofautisha kati ya furaha na raha. Haya ni maneno yanayofuatana ama yanaelekeana, lakini yako tofauti sana. Raha ni ya muda mfupi, ni ile ambayo inatoka katika mambo ya nje, vitu vya nje, vifaa, watu wengine wa nje ama mazingira yanaweza kukuletea raha kwa muda mfupi tu, na baada ya muda mfupi hiyo raha inatoweka.
Na kama raha hiyo imejikita katika vitu ambavyo huna, hapo ndipo linapokuwa janga zaidi, kwa sababu itakufanya uishie kulalamika na pengine kumlaumu Mungu na kuwalaumu watu unaokuwa nao katika mazingira yao. Kwa hiyo raha ni tofauti sana na furaha. Furaha ni jambo la kudumu, hata kama linadumu kwa muda gani, lakini linadumu kuliko raha, na ni jambo la ndani, ni jambo linalotoka ndani ya mtu, ndani ya nafsi yake. Na furaha hiyo ikiongozwa na nguvu ya Mungu na hasa uwepo wa Kristo katika maisha ya binadamu, maisha ya Mkristo, furaha hiyo inakuwa ni heri zaidi na ni baraka. Na wakati fulani pia Baba Mtakatifu wetu aliwahi kutoa mapendekezo. Yeye alikuwa anazungumzia furaha ya Injili ambayo inawapata wale wote wanaomtumainia Mungu, na katika maisha yao furaha hiyo ya Injili inapaswa kuongozwa. Lakini alisema ili uwe na furaha ya kweli, furaha ile ambayo tunaitazamia na tunaiongelea hasa wakati huu, hasa siku hii ya leo ya Dominika ya Gaudete, Dominika ya furaha, inapaswa furaha kutoka katika yale mambo ya ndani zaidi. Anasema usinung'unike ama usilalamike kwa yale ambayo hunayo. Ili kupata furaha ya kweli lazima ujikite katika mambo uliyo nayo. Usilalamike ama usihuzunike kwa mambo ambayo huna. Na anasema usilazimishe wale ambao, kwa mfano kama ni watu, furaha yako unafikiri ipo kwa watu, usilazimike kufurahi kwa sababu ya watu ambao wamekuacha. Usihuzunike kwa watu ambao wamekuacha. Badala yake furahi kwa wale ambao uko nao. Furahia kwa mambo ambayo yanazaliwa ndani mwako, sio mambo ambayo yamekufa. Na ufurahi pia kwa wale watu ulio nao katika maisha yako wanaokutafuta. Kwa maneno mengine, furaha inahitaji mtazamo chanya katika maisha. Unapokuwa unaishi na hasa unapoishi maisha yako ya imani, ili uwe na furaha ya kweli, unapaswa kuwa na mtazamo chanya. Mtazamo chanya ni upi? Kuona kila kitu katika ukweli wake, kuona kila kitu kinachotukia, matukio mbalimbali au mambo mbalimbali yanayotokea katika maisha yako kwa mtazamo ambao unakujenga zaidi kuliko ule unaokufanya ulalamike, umlaumu Mungu ama uwalaumu binadamu wenzako. Na ukifanya hivyo itakuwa furaha ya kweli, na hiyo furaha itadumu, na kwa kweli inashabihiana kabisa na neno la Mungu tulilolisikia kwamba Kristo alikuja kuwakomboa wale ambao wamepotea, wale ambao wako katika mahangaiko, wale ambao wametengwa na wale ambao maisha yao ni maisha yenye majanga. Ndugu zangu wapendwa, somo la Injili tulilolisikia kutoka Injili ya Yohani pia linatushuhudia hayo, linatushuhudia kuwa na furaha ya kweli. Linatoa lugha ya picha ili kumuelezea zaidi Mtakatifu Yohani Mbatizaji ambaye alikuwa mtangulizi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na lugha ya picha ama taswira tunayoipata ya kwanza ni kwamba kuna mwanga. Kristo anaelezewa kwamba ni mwanga, ni kama vile jua, jua ambalo ndilo linalotoa mwanga kwa vitu vingine. Tunafahamu kwamba mwezi hautoi mwanga wake wenyewe. Mwezi unaakisi mwanga na nguvu inayotoka katika jua. Sisi kwa ubatizo wetu tunaitwa kuakisi mwanga huo wa kweli, yaani jua la haki ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ndivyo alivyofanya Mtakatifu Yohani Mbatizaji ambaye alimtambulisha au tuseme alimuelezea mwanga wa kweli Kristo katika maisha yake. Na hata leo tumesikia jinsi alipoulizwa kwamba wewe u nani, akasema mimi siye yule ambaye watu walimtarajia. Kwa maneno mengine alitambua nafsi yake Alitambua nafasi yake katika jamii ya watu ambao alikuwa akiwahudumia na akiwahubiria kwa ajili ya kutubu na kumwelekea Mungu katika maisha yao. Kwa hiyo mwanga ule wa kweli ambao ni Kristo mwenyewe ndio unaopaswa nasi tunapaswa kuuakisi na kuishi katika maisha yetu sisi wenyewe, lakini pia maisha ya wenzetu tunaoishi nao katika jumuiya zetu, kwanza katika familia zetu, katika jumuiya zetu na hata katika jamii tunazotoka. Lakini sehemu ya pili ya lugha ya picha tunayoipata katika somo la Injili ni juu ya sauti. Tunatambua kwamba mwinjili Yohani anamwelezea Kristo mara nyingi au mara zote kama neno wa Mungu, neno ambaye ametoka kwa Mungu, neno ambaye ni Mungu mwenyewe. Na nabii ama Mtakatifu Yohani Mbatizaji anasema leo kwamba yeye ni sauti ya mtu aliaye nyikani, yeye ni sauti ya lile neno, yeye ndiye ambaye anamtambulisha Kristo ambaye ni neno, neno wa Mungu. Ndivyo tunavyoambiwa nasi kwamba katika maisha yetu tunapaswa kumtambulisha neno wa Mungu kwa yale tunayoyaishi katika maisha yetu ya imani, katika maisha yetu ya kiroho, ili kuwe na maana na hasa kuwe na furaha katika maisha yetu sisi wenyewe, lakini pia maisha ya wengine. Kwa hiyo neno wa Mungu sisi ni sauti yake. Kwa sakramenti ya ubatizo tunaalikwa kumtambulisha na kutoa mwanga ama kuakisi ule mwanga wa neno wa Mungu tunaopata katika maisha yetu ya kiroho. Lakini pia sehemu ya tatu ya lugha ya picha tunayoweza kuiona katika somo hili la Injili ni kwamba Mtakatifu Yohane Mbatizaji anaelezewa juu ya uaminifu wake na hasa fadhila ya unyenyekevu aliyokuwa nayo, ambao ni mwaliko kwetu sisi Wakristo hasa Wakatoliki kwamba maisha yetu ya imani lazima yajengeke katika fadhila ya unyenyekevu na uaminifu kama aliyokuwa nao Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Yeye alitambua nafasi yake katika safari ya ukombozi wa mwanadamu, lakini hakutaka kujikuza na wala hakutaka kuchukua nafasi ya Kristo aliyemtambulisha au aliyemwelezea, aliyemtayarishia njia. Ndugu zangu wapendwa, katika maisha yetu, pamoja na mambo mengi tunayoweza kuyafanya, tuweke lengo, na kwa namna ya pekee wakati huu tunapojiandaa kwa ajili ya sherehe za Noeli na mwaka mpya, kipindi hiki cha sikukuu, tuweke lengo la kuwapa wengine furaha ya kweli, furaha ambayo inadumu katika maisha yao, iwe kwa sala zetu, iwe kwa matashi yetu mema, au iwe kwa maombezi yetu ambayo pengine ni ya ndani, yanatoka ndani ya mioyo yetu, hata bila kujitambulisha kwamba sisi tunawaombea ama sisi tunawajali wale wengine tunaoishi nao. Lengo liwe ni kuleta ama kurejesha furaha hasa kwa wale ambao tunahisi kabisa, tunajua katika maisha yao wanaikosa furaha ya kweli na wanaishi katika dhiki kuu, iwe ya kimsongo wa mawazo au ya namna yoyote ambayo tunaweza kuwasaidia. Tumsifu Yesu Kristo.